Kenya tumetoka mbali. Leo ikiwa ni tarehe 7 Julai, Wakenya wanatimiza maadhimisho ya miungano ya Sabasaba iliyoshuhudiwa katika miaka ya 90. Mwanahabari Hussein Mohammed alizungumza na wanaharakati ama mwanaharakati aliyekuwa wakati huo na kutupa taswira kamili ya mambo yalivyokuwa enzi hizo na vile yalivyo hivi sasa.
Ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka inakuwa ni maadhimisho ya siku ya Sabasaba. Wakenya wakikumbuka siku ambazo walikuwa wakitafuta haki za kidemokrasia, ya kwanza ikishuhudiwa mwaka wa 1990. Ili kupata sura kamili, nilifika katika uwanja maarufu wa Kamkunji nikiwa naye mwanaharakati aliyekuwa mstari wa mbele katika miaka 97. Uwanja wenyewe kwa sasa umepata taswira mpya ikiwa ni mahala pa kujipumzisha na nafasi ya mikutano ya halaiki haipo tena. Cyprian Nyamwamu anaeleza kuhusu kauli mbiu yao wakati huo ya Kenya Tuitakayo.
Mimi nimeanza shughuli za Kenya Tuitakayo ilikuwa ipitie harakati za hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni miaka ya 1990, 91, 92, ilikuwa ni shughuli ya kurudisha demokrasia na siasa za vyama vingi. Step ya pili ilikuwa ni kuleta katiba mpya, kwa sababu vyama vingi havikuwa suluhisho kwa demokrasia. Mkondo wa tatu ambao tumeingia baada ya kuleta demokrasia ya vyama vingi, kupata katiba mpya, tumeingia katika mkondo wa tatu ambao ni wa kutafuta Kenya tuitakayo, ambapo kwamba tunapata serikali na utawala ambao unawajibika kwa wananchi.
Maandamano ya Sabasaba yalifanyika katika maeneo tofauti, walakini mwaka wa 1997 katika bustani ya Uhuru ndio ilikuwa upeo.
Vijana wengi walipigwa risasi, wengine paka Kariakoo, Ziwani, tulipata paka mili ya waliouawa Shauri Moyo. Hapo ndio Njoya na Cape Town Bati walipigwa vibaya sana siku ya Sabasaba 1997. Na nakumbuka tulifanya on 14th of July 1997 tulifanya misa ya wafu.
Ni masuala ambayo anasema kuwa wamepiga hatua, walakini bado serikali inahitaji kutekeleza zaidi. Utawala mzuri, haki za kidemokrasia na kiuchumi ni tu baadhi ya masuala ambayo wanaharakati hao waliyapigania wakati huo, na sasa wanakariri kuwa watazidi kukaza kibwebwe kutetea haki za Mkenya. Hussein Mohammed.